Bana, hii ni jioni nzuri kabisa, na nashukuru Mungu kwanza nimepata nafasi ya kukutana na brother ambao wanafanya vizuri kwenye tasnia ya Bongo Movie. Nipata hapa namuona Hennessy. Hennessy bwana, kuna story nyingi behind ambazo zinaendelea na najua haufahamu kitu chochote. Sasa leo niko naye hapa napiga naye story. Niko na mwana hapa ambaye wanasema ni pacha wa marehemu Steven Kanumba. Sijui kwa nini wanasema hivyo, tupiga naye story naye pia tupate kujua mambo mengi. Bwana Hennessy, mambo vipi?
Vipi vipi, shwari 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 shwari, kama lote kama vote kama zote kama lote.
Mwanangu una vibe sana.
Yeah, vibe kama lote. Si unajua mimi kama kawaida vibe zangu.
Wewe kwa sababu umeshakula vyombo ni vibe lipo kila siku.
Maji. Water.
Wote.
Wanaita H2O. Wazungu wanasema H2O. Lakini kwa Kiswahili inaitwa uhai.
Bana, mambo ni aje?
Wanapoa bro.
Pacha wa Kanumba.
Ni Shifter.
Hivi how do you feel mtu akikuita pacha wa Kanumba?
Cha kwanza ambacho mimi actually kila interview unasemaga I feel very proud. Umenielewa, kwa sababu ni mtu ambaye alishafanya kwa nafasi kubwa sana, na katika maisha yako ukifananishwa na mtu ambaye alishafanya vizuri pia inakureflect wewe kuweza kufanya vizuri zaidi ya.
Haujawahi kuogopa kubeba majukumu ya marehemu Steven Kanumba?
Actually Kanumba alifanya kwa nafasi yake, afu mimi siwezi kuvaa viatu vya Kanumba kwa sababu Kanumba alifanya kama Kanumba and Shifter atafanya kama Shifter as well na kuzidi pale, kwa sababu tunazungumza kilichopita na sasa hivi tunazungumza kilichopo. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Ni kitu gani kipi ambacho umekileta kwenye Bongo Movie na unadhani kinaweza kikaongelewa vizuri ukiachana na kile ambacho kilifanya marehemu Kanumba?
Kiukweli ni kuendeleza alipoishia, kwa sababu ukimzungumzia Steven Charles Kanumba ni brother ambaye alifanya kwa nafasi kubwa sana kuipresent Bongo Movie katika mipaka ya nchi tofauti tofauti, na mimi kama msanii inanifanya kuwiwa kufanya zaidi ya kile ambacho alikuwa akikifanya na kuendeleza pale alipoishia kwa nafasi yangu, kwa sababu kiatu chake ni namba 9, cha kwangu ni namba 10. Kwa hiyo tunatofautiana namba. Kwa hiyo kiukweli mimi I proud of him na actually huwa anajisikia faraja sana kwa sababu ni mtu ambaye ameshafanya vizuri kwenye industry ya film Tanzania.
Kuna kauli fulani ambayo ilitrend sana kipindi fulani kuwa marehemu Kanumba alipofariki basi na game lake vile vile nalo likafariki, yani Bongo Movie nayo ikazama. Story hii ikiwa kama Bongo Movie na wewe unaichukuliaje?
Kiukweli kitu chochote ili kikue lazima kife. Kitu chochote yani, hata ukitaka kujenga nyumba mpya lazima uvunje hii ndio ujenge katika muundo mpya, kwa sababu Kanumba alifanya kwa nafasi yake, akaondoka, akawaacha ambao unajua ukikosa competition au ukikosa chachu, wasanii ambao walibaki waliovalisha wasanii wengine ambao ni undergrounds vitambaa vyeusi wasione mbele, wasione ni wapi ambapo wanaweza kutokea kwa nafasi zao. Lakini kiukweli nafasi zilikuwepo. As you see now, unaona kwamba watu wanapewa nafasi tofauti tofauti, kama kwenye project yetu ya Speed, mimi na Brother Hennessy kupitia Specials tumejaribu kuwapa nafasi watu tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri actually, ushanielewa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siwezi kusema kwamba filamu haiwezi kufa, umeelewa? Wanakufa watu, wanakufa, yani career haiwezi kupotea wala kufa. Ndio maana mpaka sasa hivi watu bado wanafanya filamu, wanafanya series, lakini kwa upande wetu sisi tumeona tuje na short film ili kurudisha imani ambayo ilikuwa imepotea kwa producers wengi, kwa wadau wengi wa filamu, na ninaamini tunapozidi kuendelea kwenda watu watarudisha imani na filamu itashika chati Tanzania.
Okay, turudi kwenye maisha halisi. Kuna story nimezisikia wakati nakuja hapa nikaambia mshikaji bwana anapenda sana kulelewa, anapenda sana mamama na nini. Story hizi zikoje?
Mimi kila siku nasema hauwezi kupewa jembe ukalima kwenye lami hata siku moja. Na Dar es Salaam ukiangalia daa nzima kuna lami, si ndio? Kwa hiyo unatumia formula ya akili. Kuna formula za kwenye mpira, huwezi kuwa na formula bila formation. Kwa hiyo formation zangu mimi naangalia. Huwezi kuona wenyewe wanakuambia chakula kizuri ukaacha kukila, si ndio? Kwa hiyo kwa mafumbo machache ambayo naweza nikakwambia kwamba sio kulelewa. Unajua ila fresh tu, yani kama wakijitokeza nini fresh unaishi nao, si ndio? Ila sio yani unaangalia, yani unajua unaangalia kwa sababu mji wenyewe huu rafiki yangu ukisema utumie nguvu nyingi utachoka. Mjini formula ni mbili, Dar es Salaam watu hawalali, wanakaa macho mpaka panakucha. Formula nyingine ni kuangalia ni vipi ambavyo unaweza kufanikisha kwa kupitia. Ndio maana watu wanajibrand, wengine wanaenda gym, wengine wanafanya nini, si tu kwa sababu kwamba ni wana mitindo bora au ni watu wazuri zaidi kwenye vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo kwenye sekta ambayo umeizungumzia kwamba mimi napenda kulelewa, sio kulelewa, kama ikitokea opportunity mimi naitumia bro, sikufichi, uongo ni dhambi, na hakuna mtu yote ambaye opportunity kimfuata ataikataa. Hata naamini nyinyi Carrymastory wakitokea watu ambao wanataka kuwapa opportunity Mtaitumia vizuri. Kwa hiyo opportunity ikija, mimi naruka nayo tu fresh, sarakasi nyingi.
Kwa milango iko wazi ya kina mama.
Waje tu fresh kitu.
Limam limam. Wow.
Okay, turudi kwako Hennessy. Hennessy, mambo vipi kwanza kwa mara ya pili?
Fresh my brother.
Hennessy bwana, umekimbia mziki sasa hivi umedondokea kwenye movie. Mziki haulipi.
Sina hela, natafuta hela jamani, nisaidieni.
Okay, tumeona kabla ya hii movie ya Speed kuitoa, hivi kwanza imetoka official?
No bro. Kesho ina tarehe 14 ndio inatoka official. Ika sinema zetu na pia YouTube channel ya Spacious Movies itatoka. Kwa hiyo watu wanaweza kacheki pale. Tukaongea na bro wangu hapa kwenye project ya Speed ili kwanza tuanze na Tanzania na najua baadaye Africa.
Okay, kabla ya hii movie kutoka nimeona umetoa nyimbo ya Speed. Nataka kujua idea nzima ya hii movie imetokea wapi?
Idea ya movie au movie ya ngoma?
Movie, I mean movie ambayo mnaenda kuinani kesho.
Movie bana hii bro, hii ilikuwa yani kama miaka miwili niko kwenye making, tunafikiria tunafanyaje, unajua? Kwa hiyo tumekuja na kitu fulani kigenge. Siongee kwa sifa, naongee tu kwa ustaarabu. Watu kama hawaelewi why, kwa sababu ubunifu kama imepotea, copy na paste zimekuwa nyingi. Umeelewa? Unaingia darasani una copy na paste, una copy na paste mpaka jina la mtu. Unafeli, of course that's what happened. So tunakuja na kitu kipya. So kwenye Speed tumekuja tunagusia kwenye maisha fulani na pia tuna focus pia kiAfrica, kiTanzania na tuna focus pia kiinternational. Kwa hiyo mtu akiangalia movie ataelewa ninachoongelea. Kesho akiangalia vizuri nini nini wataelewa ninachoongelea kwa sababu tuna focus kwenye vibe fulani mpaka vibe fulani. Ni short film ambayo ni 25 minutes, lakini tuko tayari kwenye maandalizi ya kumaliza full movie, itaendelea. Kwa hiyo watakuja kuiona. Cha msingi ni kuleta talent mpya, kuleta idea mpya. Movies nyingi zimekuwa nini? Mtu anakuwa anacheza labda sebleni, katoka nje kwenye parking, kaingia chumbani, sijui mwizi katoa viatu, sijui kafanya ujinga gani, yani it doesn't make sense. Umeelewa? Tumekuja na kitu kama tofauti cha kigangster au uchawi. Maana uchawi ni mwingi tu. Unajua jamaa yuko sijui wapi, sijui nini nini, vitu ambavyo vinaendelea, umeelewa? Au vitu ambavyo vina take place, au sio? Lakini pia tutumie fursa, lakini tuko kwenye vibe ya kuleta kazi mpya. Tuko kwenye vibe ya kupromote artist wapya. Yaani hiyo ni muhimu sana. Kwa sababu naweza nikaja na Speed ukasema nani yupo kwenye movie? Mtu fulani. Oh, hamna mtu fulani. Basi sitaki kuangalia. Hiyo ni ushamba. You need to look at that, you need to support that. Kwa sababu gani? Tuko kwenye competitive, tuko kwenye game ambayo tunashindana na nani? Wa Kenya, tunashindana na watu wapya South Africa, tunashindana na Nigeria. Kwa hiyo sisi tuendelee copy na paste? No, natakiwa tu support movement, tuache kuwa wabinafsi sana. Ndio maana wa Nigeria wanatushinda. Nigeria na nini? Oh yeah, I come here my friend, what do you do? Nini? Dibu TBD, but topote patapi. Leo hicho kitu. Ndio maana hata kwenye mziki bro, sijakimbia kwenye mziki, mziki bado na bang. Ndio maana nimetoa soundtrack mbili, Kamata, Speed. Soundtrack mbili, movie moja na short film ambayo hatujamaliza. Kwa hiyo inamaanisha hatuogopi kufanya kitu tofauti. Tuko kwenye game kufanya kitu tofauti na pia kuboresha taifa, pia kuleta new talent. You know what I'm saying?
Umeongelea kiasi cha pesa ambacho amekiingiza kwenye hii filamu. Juzi kati nilipiga story na Bongo Movie Superstar 9 Haji Adam. Alikuwa akijaribu kuomba msaada, naweza nikasema hivyo, kwa Diamond Platnumz, wakisema kuwa Bongo Movie imeteteleka, kwa hiyo walikuwa wanahitaji kama msaada fulani wa kupushiwa, kwa sababu Diamond ameweza kufika sehemu nzuri ambayo kila mtu yuko proud now. Unajisikiaje kumwona Bongo Movie akiomba msaada kwa msanii wa kuimba kama Diamond Platnumz?
Pambana. Yani at the end of the day ukiona Spacious ni sisi, hamna mtu nyuma yetu. Nashukuru Mungu, Mungu ndo anatusaidia na washabiki zetu wanatusaidia, ndio maana tuko hapa. Ni ngumu. Yes, ni ngumu. Yani it's very sad kusikia kitu kama hicho kwa sababu labda wanaelewana, mimi sijui relationship yao, labda wanaelewana ni washikaji, labda anamuuliza bro, labda yeah bro yuko vizuri, yuko kwenye level fulani of course. Lakini cha msingi naona serikali ingekuwa ina invest sana kwa kampuni ambao wana produce movies kali, ingekuwa kitu kizuri na ingekuwa inatupeleka sehemu mbalimbali kwa kimaisha na kibiashara, kwa sababu itafungua sehemu za waigizaji wapya na itafungua sehemu za soko mpya kwenye game. Kwa hiyo serikali ungekuwa na mfumo fulani bwana, Kitu gani wanaweza kapush kazi fulani au kuna quality gani wanatoa kitu fulani, alafu unakuwa accountable, which means umepewa labda milioni 5, hiyo milioni 5 umespend vipi, kazi iko wapi? Usipewe milioni 5 katika kazi mbovu eti mwizi kaingia na zile zile story ambazo naongeaga. Leta kazi. Hizo watu wanaangalia sana mbele, mkwanja, wanachukua hela, wanaweka mfukoni, wana spend less, wanakuwa na kazi mbovu, hawasogei. Kwa hiyo hiyo ni yusho. So kwangu mimi siwezi kumdiss na siwezi kusema chochote. So ila cha msingi kwangu mimi, pambana na hali yako. Mimi I don't focus on anybody, mimi na push. Hata kama sina basi nita nani, tunaendelea. Au sio bro?
Umeshawahi kufikiria kufanya kazi na Elizabeth Michael Lulu kwa sababu tunaona ni mmoja wa waigizaji wazuri sana kwa hapa Tanzania?
Nikipata hiyo nafasi, why not? Ni mchezaji mzuri. If we get that position, tutaangalia tunafanyaje na management.
Aliwahi kusema mpunga ambao anahitaji kwenye movie, kama ukitaka kumweka kwenye movie yako, alisema anahitaji kiasi cha pesa milioni 15. Specials au Hennessy anaweza ku afford hiyo pesa kwa ajili ya kumweka Lulu ndani ya movie yake?
Milioni 15. Inategemea budget yangu ya movie ni shilingi ngapi. Kama budget yangu ya movie inazidi milioni 15 na naweza kuleta ufaida gani kwenye movie na vitu kama vile. It's business at the end of the day, ni biashara. Naangalia biashara kama inalipa au hailipi.
Hennessy bwana, siku hizi mko kitrend sana kwenye mitandao. Kuna video juzi kati nimeona ina trend ya Amber Lulu. Stories za Amber Lulu zimekuwa nyingi nyingi sana. Amber Lulu mkoje?
Amvulu ni mshikaji tu.
Kuna story nyingine nataka tuizungumzie kuhusu kuwepo kwa movie nyinyi wawili. Waswahili wanasema mafahali wawili hawakai zizi moja. Nyinyi mmewezaje kukaa kwenye zizi moja?
Sisi sio mafahari. Kitu ambacho actually mpaka kimeweza kutuweka pamoja, kila mtu anamsikiliza mwenzake. Na ukisema fahari unamaanisha kwamba falme mbili, si ndio? Kwa maana ukiamini kwamba kwa mtu ambaye anataka kukua au kusogea sehemu fulani, daima yeye hajui. Na hii ni silaha kubwa sana ambayo watu wengi hawaifahamu. Kwa upande wangu mimi ni mtu ambaye kila siku najifunza. Ndio maana hata ukitokea ukajiona wewe ni fahari kwangu, mimi nitakuangalia, nitafurahi kukuona, nitacheka, lakini nitajifunza kutokea kwako kwa mapungufu na kwa kile ambacho uko nacho kwako. Kwa upande wangu mimi sio fahari, mimi ni mtu ambaye najifunza kila siku na siwezi kuwa fahari kwa sababu sijaweza kuyafanya walioyafanya wakubwa ambao wamepita, ushanielewa? Ila mimi kwa upande wangu mimi ni hatari sana bro, umeshanielewa? Mimi ni mkimya lakini I say
Silent killer.
yeah, mimi ni silent killer kweli yani. Sio vibaya yani, nakwambia ukweli. Sababu mimi ndo mtu ambaye pekee namiliki chuo cha wavimbaji. Pekee namiliki chuo cha wavimbaji. Mimi ni lecturer mkubwa sana ambaye nimebobea. Yaani ukija vibaya na kuangalia afu nasema I say huyu jamaa huyu mbona anajifahamu vimbaji afu bado unajua kuna grade kwenye uvimbaji lazima ufikie. Hizo grade kuna siku nitakuja kuzitaja, ziko 9. Ushanielewa? Moja kabisa ni kukaza macho na kuwa kimya. Yaani hiyo ya kwanza kabisa. Hizo nyingine nitakuja kusema siku nyingine. Kwa hiyo kwenye upande wa wale ambao wanaamini kwamba wao ni wavimbaji na ni maigo kwa namna moja ama nyingine, mimi ndo lecturer wao. Yaani mimi ndo mkubwa wao, yani bingwa. Enes mwenyewe anajua. Kuna nyakati mimi nakuangalia tu, yani utaongea utamaliza maneno yako afu mimi nakuangalia unamaliza unaondoka. Kuna unajua watu wanaamini kuvimba ni vile unaweza kuwa cool, sijui huko sio kuvimba mzee. Ushanielewa? Kuvimba ni attitude ya kipekee kabisa. Hii lazima kuna siku nitatoa darasa lake ili watu waelewe. Watu wamekariri, unajua. Ukitaka kuwa nigga, ukitaka kuwa no, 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 no. Come on nigga. Just be relaxing, umesahau sio? Kwa hiyo for my side mimi siamini kama Hennessy yeye ni fahari pia, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda kujifunza, anapenda kujua vitu vingi kila siku. Ni vyema kuwa hivyo, ushanielewa? Na Spacious, sisi kama Spacious, I say hii brand sijui nisemaje. Haiangalii vitu vibovu mzee, inaangalia vitu ambavyo tunaweza kufocus kufanya vitu vikubwa na vitu vizuri. Sijui unanielewa vizuri.
Malizia, okay.
Maliza sawa. Inatakiwa mkamwambie CEO wenu Carrymastory aache usnitch. Carry yuko basically sana kwenye music, umeelewa? Akianza kuambiwa, akianza kupost vitu vyake kwenye muziki, akianza kupost vitu vyake kwenye muziki, kwenye movie sorry, anaponda sana. Yaani anaongea vitu ambavyo havina fact ndani yake. Mimi kwa upande wangu yani siku moja nikija kukutana naye, sikufichi, Nitampa lecture ambayo itambadilisha mawazo kwa namna moja ama nyingine. Kitu ambacho natakiwa ufahamu. Yani aache usnitch. Yani
Hatuogopi, man.
swala yani ni kikubwa tu. Yani unajua mtu kimface na kumwambia ukweli, kwa sababu nyinyi ni CEO wenu, labda mnamuogopa kumwambia, nyie mkifika tu mwambieni.
Mwambie,
Yani Carry, acha usnitch. Yani wewe ni snitch namba 1 Tanzania. Watu tunakuchukia. Yani kwenye upande wa film haujawahi kukaa hata siku moja kusema kwamba sasa hivi film inakuwa namna gani kila siku, movie za kibongo mimi sijui nini na nini, kamekwenda kamerudi, kakeri kenyewe ukikaona basi.
Hata mkononi akaje.
Yani kuna siku nimekutana naye Masaki. Huyu ndo Carry. Yani nikawazaga ni mtu mmoja kama kabati likubwa likeri hilo huko, kumbe kakeri kapo. Yani mzee, nigga, mwambie for real.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.